Shemeji, mbona mapema sana shemeji?
Mbona umenistua hivi?
Hapana, sijakushtua bwana shemeji bwana. Nilikuwa natoka pale wangu ndio shemeji ndo anaingia ndani.
Vipi, mbona saa hizi?
Shemeji bwana, mimi nimekosa usafiri bwana shemeji yangu. Nimekaa stendi kule, magari ya kwenda Mahenge hakuna. Nikaona sasa siwezi nikalala stendi wakati ndugu yangu bwana Kapipi yupo hapa.
Kweli.
Ndio maana nimetoka wangu baada ya kuona kwamba nataka kufunga geti sasa hapana. Hapa nikichelewa tu ile geti litaniacha tena kama kule stendi jinsi ilivyo. Kama nataka kufunga geti hapo unajua. Ndugu yangu yupo kwanza huko ndani.
Eh, yupo, acha nikupokee basi.
Hakuna shida bwana shemeji yangu.
Karibu bwana shemeji.
Asante, asante. Unajua mambo yamekuwa mengi sana. Usafiri umekuwa mgumu sana hapa Dar es Salaam.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mazingira yako safi.
Safi.
Maana tokea asubuhi tumbo langu hata halijacheza kidogo, hajapata ushirikiano.
Si tushakula. Eh.
Hata mimi hata nani ukoko mimi nitapeleka tu.
Tatizo tumekula vibaiti baiti, si unajua tena.
Ndio nini vibati baiti hivyo?
Vitu vidogo vidogo.
Mimi kidogo kidogo mimi nitamalizia wala usijali hivyo hivyo.
Mm.
Nitakula nitakachokiona ndani bwana. Nitakula usijali. Ngoja kachukue vitu vyangu bwana.
Ah, bwana. Shemeji bwana. Ah, karibu shemeji.
Asante, asante. Ngoja. Ah, Kapipi ndugu yangu. Kapipi njoo. Njoo ndugu yangu. Kati ya watu duniani ambao una umuhimu, we Kapipi ni namba moja. Ndio damu yangu, ndugu yangu wa damu. Wewe ndugu yangu bwana Kapipi. Kwa sababu Kapipi kati ya watu duniani una umuhimu sana. Kapipi wewe ni namba moja. Sio umeelewa vizuri? Kwanza una mke mzuri. Mke wako hana shida tata ndugu yangu.
Blaza, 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 blaza. Naona kuheshimiana.
Ndio maana nakuheshimu sana, nakuheshimu sana. Wewe ni mtu muhimu, mtu muhimu sana.
Nisikilize, nisikilize. Mke wangu. Hivi unapata wapi mamlaka ya kuongea saa 3:30 usiku? Mwanamume anapiga hodi, anagonga hodi, mume wako amelala ndani, unashindwa kumuita mume wako, baba, kuna kitu kinachohitajika, njoo nje.
Kapipi unakosea.
Sasa huyu si ndugu yangu.
Kapipi unakosea. Shemeji anakosea.
Nacho
Mimi ni mtu, mimi ni jitu. Mimi ndugu yako, na makosa gani?
Kadebe, unapata wapi ujasiri wa kuongea na shemeji yako saa 3:30 usiku? We.
Ujasiri nimeupata kwa sababu Kapipi ni ndugu yangu na huyu ni shemeji yangu. Kuna shida gani?
Okay, nisikilize mke wangu. Emba. Shika begi.
Nashika, hakuna shida, hakuna tabu.
Shida yako ni nini?
Mimi shida yangu nipate usingizi, asubuhi nikiamka nenda zangu stendi kapande gari, nenda zangu Mahenge. Mimi sina tatizo bwana.
Mke wangu nisikilize. Elewa kuna kesi za kina mama na kesi za kina baba. Inapofika usiku kama huu, kesi ni za kwangu mimi. Mtu akipiga hodi, ingia ndani. Sije kuramba.
Shemeji, shemeji tulia, shemeji tulia. Ndugu yangu, wala usimpe tabu shemeji. Hapo ndipo naamini undugu ni kufaana na undugu si kufanana. Sasa nikajua ndugu yangu utanifaa, akufaaye kwa ziki ndio rafiki. Lakini ndugu yangu Kapipi, naonekana kabisa wewe unashindwa kunifadhili mimi. Sasa haina haja ya kumfanya shemeji. Mimi naondoka. Naondoka.
Ondoka, ondoka.
Wewe Kapipi, wewe. Acha basi. Usiku unaenda wapi ndugu yangu? Yaani mimi nakujaribu tu. Niko ndugu wewe.
Hebu nikuulize kitu kimoja kaka. Hebu jiongeze. Kama ulivyosema afukuzae kwambie toka. Chumba kimoja, mimi na shemeji yako, alafu mimi niwe na kaka, itakuwaje?
Nitalala hapo siku ndugu yangu.
Ndo nakuuliza, akufukuzae akwambie toka. Na si kusema kwamba nitangaze shida za ndani kwangu. Mimi na shemeji yako, alafu na kaka yangu, itakuwaje?
Naomba nisitiri.
Nitakustiri wapi?
Popote pale mimi nitakusikiliza.
Okay, mke wangu.
Wewe ndugu yangu bwana.
Sikuna guest hapo jirani jirani. Room kwa nyingine au lodge.
Hapo hapo umeongea. Wewe unatafuta gesti. Haya ndio maneno. Huu ndio undugu sasa. Gesti kwa kweli nikatafuta gesti.
Hapo kuna mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nyumba ya 5. Nenda akachukue chumba pale.
Ingia usiale kwenda kulipia.
Yaani usingizi wako ndio ulipie mimi. Ingia ndani tena.
Kapipi.
Kapipi, wewe nisikilize.
Kapipi.